إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحباب عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. عنوان الخطبة: وسائل الثبات على الطاعة. Ndugu zangu, naianza hutuba yangu hii kwa kutanguliza wasia, nazihusia nafsi zenu bila kuisahau ya kwangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa huenda ikawa ni Ijumaa ya mwisho ya Shawwal, nikaona na mimi nisipitwe, nikumbushe eneo ambalo huwa mara nyingi linawapita Waislamu sana. Baadhi yao huwa linawapita jambo hili. Hutuba ya leo anwani yake inasema hivi: wasailu thabati ala taa, njia ambazo anataka kupita mtu ili abakie katika taa ya Allah. Njia, visababishi, wama ila dhalika, sami mashita. Katika visababishi vikubwa ambavyo mtu anaweza kukaa na kudumu katika taa, tadabburu alquran, qira'atu alqurani bitadabburi wattaaqul, ni mtu kuwa na tabia ya kuisoma Qur'ani kwa mazingatio na kuitilia akilini, si kupita tu. Hii ni njia ambayo hakika Waswahili wanasema mujarrab, atakayedumu kusoma Qur'ani vilivyo na anaizingatia, uwezekano mkubwa wa yeye kuwa katika taa ya Allah ni mkubwa sana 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 kabisa. Fa inna alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwani Qur'ani inampeleka mtu katika lile lililo sawa, inaongoza kwenye jambo la sawa. Wa huwa wasailun min wasaili thabat ala taati, nayo ni njia miongoni mwa njia kubwa na muhimu ambayo inasababisha mtu kubakia katika taa ya Allah. Wa ala almudawamati na ala alamali salih, na ni njia ambayo inasababisha mtu kudumu katika matendo yaliyo mema. Qur'an ambayo Allah ameita Hudan lilmuttaqin, uongofu kwa wale wamchao, wale wacha Mungu, ndio mwongozo wao. Vipi ubaki kwenye mwongozo, ushikamane na mwongozo, utoke katika taa? Sio rahisi. Hebu tuchukue mfano mmoja ili kuonyesha unaposoma ukapita lazima utafanya wakfa, utasimama kidogo uiangalie aya kama hii, uzito wake. Na huu uzito unachokikuta ndani ya Qur'ani ndicho kinachokurejesha wewe kuthibiti katika taa. Mfano aya, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika vile vitu Allah alivyokuruzukuni kabla mmoja wenu hajafikwa na mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, akaja akasema mmoja wenu, ewe Allah nirejeshe kabla ya kunichukua, nirejeshe fa asaddaka wa akum min salihin, nikatoe sadaka na niwe katika wale waliowema. Aya kama hii unapoisoma ukaweka mbele kwamba kuna kipindi mwanadamu atafika atatamani kurejea katika dunia akatoe ili awe miongoni mwa watu waliowema. Unadhani kwa nini wewe usibakie katika toa? Alafu jawabu linakuja, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah hana nafasi ya kuichelewesha nafsi ambayo muda wake umefika. Moja kwa moja automatic inanyakuliwa. Unajipima, nilivyo mimi hapa na hali nilionayo na ubahili nilionao na hii hali nilionayo, hata nikitoa lazima niwasimange watu, lazima nikawapige watu story. Nikichukuliwa nitakuwa na hali gani? Utabadilika bwana, utabadilika. Na si aya hii na nyingi na nyingi. Mimi nimechukua mfano kama hii moja tu. Huu ni mfano wa kwanza. Nukta namba 2 ambayo inasababisha wewe ubakie katika taa, albu'd anil maasi, ni mtu kukaa mbali na maasia. Hili ndio balaa linalotukumba sisi. Unakuta tuna amali tunafanya nyingi na malipo mengi, lakini tuwavurugaji kweli kweli. Kinachotushinda sisi ni kulinda thawabu tunazozifanya. Tunafanya, Allah ameweka, ukifanya hivyo ghufira lahu ma taqaddam. Swala ikimalizika ukaleta zile istighfari zako 33, tahmidi, tahlili wa takbir 33 33, ukamalizia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, utasamehewa makosa yako yote yaliyotangulia. Haya, ukisoma Ayatul Kursi baada ya swala hakuna kinakuchelewesha kuingia peponi ila al-maut. Shida inatokea wapi mpaka inafika mahala unaacha kabisa toa? Ni ule uchafu wa kuingia kwenye maasia. Kuna watu sio waoga. Hakika ukikuta nafsi yako wewe sio muoga, huwezi kudumu katika taa. Kwa kweli ndugu zangu, tunapozungumza kipindi hiki ni kipindi cha ajabu sana, na ni wakati wa nizama za ajabu sana. Yani mpaka uambiwe huyu ni mchaji na kuna shughuli, weakness, dosari zimekuwa ni nyingi. Yani mtu ukimwangalia tu hivi, ukikaa na mtu dakika 10 unajua hapa hakuna chochote hapa, huyu ni mtihani. Dakika 10 zile anaweza kukumalizia watu mjini, atakuanzia na mashekhe, atakuletea wafanye biashara, atakuletea nini, atakuletea yeye mwenyewe si shekhe, yeye mwenyewe si mfanye biashara. Yote haya unayatoa wapi? Anamaliza thawabu zake. Wengine ni haki, chuki alionayo hawezi kuiacha. Yani kaamua yeye katika hii dunia watu fulani atakuwa nao mpaka kiyama. Ni hasara iliyoje kwa mtu anayefanya ibada, hawezi hata karejea nyuma. Lakini unajua ni nini? Madhambi ndio yanasababisha hivyo. Ukifanya madhambi, uoga wa kumhofu Allah unaondoka. Kwa hiyo unajiona uko sawa kabisa, na dalili unaweza kutoa. An Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam. Msikilize Sahal ibn Sa'd, radhi za Allah zimwende, huyu ni sahaba wa Mtume. Qala sallallahu alayhi wasallam, Iyyakum wa muhaqqirati dhunub, epukeni na madhambi haya madogo madogo, kudharau dhambi. Unasema hii haiwezi kunidhuru sana hiyo. Hii bwana, mtu fulani unaweza tu bwana ukaacha hata kumsalimia. Kuna watu walikuwa wanakaa hivi hivi mpaka wanakufa. Unakuta mtu anazungumza vitu kama hivi. Yaani mshangaa kabisa. Alafu wakati wanajiona na msimamo kwenye dini. Msimamo gani wewe ulionao? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa watu wanamzungumzia maneno ya kifadhili, fedhuli, lakini bado anawasalimia. Wewe una msimamo gani wewe? Isipokuwa maasi yamemfunika na ule kujiona ujub kumepitiliza. Wale wasiofahamu wanamuona huyu yuko kwenye dini, lakini ni mtu shetani anamchezea kupita kiasi. Kupita kiasi. Alafu sasa angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaanza hadithi, iyyakum wa muhakkirati dhunub, tahadharini na kudharau madhambi. Fa innama mithlu muhakkirati dhunub kama kamithli qaumin nazalu fi batni wadin, mfano yale madhambi madogo unavyoyadharau ni mfano wa watu walikuwa wasafiri wakapata kuna bonde zuri lina hewa nzuri, asema jamaa, hapa tunapiga hema, tunapumzika hapa, tunapumzika hapa. Baada ya kupumzika hapa sasa jamaa twala nini? Sasa kila mmoja aende kule, kila mmoja ahemelee kivyake. Tunahemelea kuni hapa, ungongano tunao nini yani? Fajaa dha bi'udin wa dha bi'udin hatta jama'u ma anzaju bihi khabazahum. Huyu akaja na kamti kimoja, huyu na kijiti, huyu na kijiti, mpaka zilivyokusanywa zikawa ni kuni. Tanuri lao wakalioka, wakapata mikate, wakala, wakalala. Naomba usikilize vizuri hapa. Kila mtu alikwenda kuleta kidogo kidogo. Ndio Mtume asema fa inna muhakkirati dhunub, hakika madhambi, kudharau madhambi, anayedharau madhambi, hata yukhadhu biha sahibuha, mpaka yakamvaa yule mtu ambaye anayedharau yale madhambi, fatuhuliku, yakamwangamiza kabisa, mithili ya kile kuni kidogo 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 kidogo. Na wengine katika washairi wanasema usidharau moto kwa sababu asili yake ilikuwa ni cheche. Yale madhambi yanakwenda kidogo kidogo mpaka linakuwa ni kundi la madhambi, unaingia katika madhambi makubwa na mwisho yanakuangamiza. Akhrajahu Ahmad wa Tabarani wa sahahu al-Albani wa qala Ibn Hajar fi al-Fath hasan. Hadithi hii amesahihisha al-Imam Ahmad ibn Hanbal na Imam Tabarani, Sheikh al-Albani amesahihisha, na pia Ibn Hajar katika Fath al-Bari amesema daraja ya hadithi ni hasan. Ahibati fillah, maasiya ni hatari. Fadhunub yuhasabu alaiha al-abd, madhambi mtu anahesabiwa, tena madhambi unahesabiwa na yanazidi kukutoa katika taa, yanazidi. Hata walau kana mithqala dharra, hata kama dhambi mfano wake ni wasisimizi, unazidi kutoka, unazidi kutoka, mfano wa sisimizi. Yaqulu azza wa jalla faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote mwenye kutenda matendo mema ataonyeshwa na atalipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yeyote atakayefanya dhambi mfano wake ni mfano wa sisimizi ataonyeshwa na atalipwa. Bali Allah anasema wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta yale walioyafanya yao yako mbele yao. Hadhira, yako mbele yao, yako mbele yao, yanasubiria hesabu yao, hesabu yao wafike wahesabike. Ogopa maasi, ni njia inayotoa watu katika taa. Ndio wengi wanakatiza, wengi. Leo Ramadhani inaweza kuishi, kesho ukasikia mtu amelala kwenye pombe, kuishi amemalizika, humuoni tena huyu msikitini, msubiri Ramadhani ijayo kama Allah atampa uhai. Nini madhambi? Lama nazala almaut bi Muhammad al-Munkadir baka faqila lahu ma yubkik. Muhammad ibn al-Munkadir katika wema waliotangulia, yalipomfika mauti alilia.
Akaambiwa, nini kinakuuliza wewe? Una shida gani wewe, mtu mwema kiasi hichi kwetu sisi? Faqala, akasema Muhammad al-Munkadir, wallahi inni la akhafu, mimi siogopi dhamban, dhambi, alamu anni kad ataituhu, naijua mimi nimeifanya. Hii sipati tabu sana, kwa sababu hii nitarudi nifanye tauba. Walakinni an akuna kad adhnabtu dhanban hasibtuhu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, nachokiogopa zaidi ni ile dhambi ambayo mimi nimeifanya nikaidharau, nikasema hii haina shida, hii ndogo sana, lakini dhambi hii kwa Allah ikawa ni kubwa, nikaangamia. Asema hichi ndio kinachonihofesha sana. Wema waliotangulia waliogopa madhambi, na ndio wengi walibakia katika toa, bali wengi na kundi la wengi na wengi walibakia katika taa ya Allah kwa sababu walikuwa wanaogopa maasia. Usipoyaogopa maasia, kuna hatari ya wewe kumwabudia Allah kwa vipindi. Kuna wakati utaonekana katika taa, kuna wakati hautaonekana katika taa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe si mwoga wa madhambi, si mwoga. Na kuna watu pia hawana uoga, hata anapoambiwa bana ittaqillah, mche Allah, umezidi, hawezi kurudi nyuma, hawezi kurudi nyuma. Sijui shida ni nini. Ayuha alahbabu ibadallah, nukta ya tatu, tadabbur qisas al-anbiya, kuzingatia visa vya mitume. Hebu kaa, soma tarikhi, soma Quran, rudi katika visa vya mitume. Waliishi vipi na watu wao? Walikuwa na hali gani? Mambo yao yalikuwa vipi? Pale pana mazingatio ya wewe kubakia katika taa. Tuchukue mfano mmoja wa Mtume Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, mnajua aliishi katika zama ambako ndio ushirikina umeshika kasi. Ushirikina ulidhihiri wakati wa Nuh alayhi salam, ndiyo yeye alipambana sana. Baadaye anakuja Ibrahim, wale jamaa wanazidi kupata nguvu. Ilifika mahala watu wanapeleka vyakula kwenda kulisha masanamu. Ibrahim akasema hapana. Wakapambana, walipopambana muda utoshi, twende kwenye nukta ya msingi. Mwisho Ibrahim aliwakatalia, na mwisho aliyafekelea mbali yale masanamu, akabakisha lile kubwa, akaenda akaweka shoka. Wakaanza kuulizana, mwisho wakaja wakabaini ni yule Ibrahim. Sasa mimi naenda kwenye hii aya. Walipobaini aliyefanya hujuma za kuangusha waungu zao kwa madai yao apewe adhabu. Adhabu hii itakuwa ni fundisho kwa watakaokuja nyuma. Wakasema hivi, qalu kharrikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ya jamaa, huyu chukueni, mteketezeni, teketeza kwa moto, mteketezeni, na wanusuru ni waungu zenu au masanamu, ikiwa nyinyi ni watendaji wazuri. Kwani walichelewa? Kila mmoja akaenda kubebelea kuni nini, mafuta yakawekwa, ukakokwa moto wa kutosha, hasa moto kwa maana ya moto. Wakamtupa kwenye moto. Wakamtupa nini? Kwenye moto. Angalia Allah majibu yake na nini kilitokezea pale, ili ujue aliyesimama na kazi ya Allah si rahisi kumdondosha ovyo ovyo akiwa na ikhlas. Si rahisi, si rahisi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto wewe, kuwa ini amri kutoka kwa Allah. Wal amru min al-a'la ila al-asfal yufidu al-ujub kama yaqulu ulama al-usul. Amri ikitoka juu kuja kwa chini, kwa mtu wa chini ni lazima, si hiari. Ukaambiwa moto wewe kuanzia sasa kuwa wa baridi, na si baridi lenye yabisa, na kuwa nini? Na salama, baridi yenye salama. Usije akaondoka ukaondoka wewe, baada ya kuondoka alikawa huyu anaumwa na kiungo hiki na uwe na salama. Mwenyezi Mungu anasema wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin, wakaleta vitimbi na wakavipanga, Na wakavisuka na wakaviweka sawa, lakini Allah anasema mwisho wao ilikuwa ni hasara, ma hasalu shay. Ndugu zangu, kwa nini ukifika hapo usimame alafu ukajiangalia unavyofanya maasi? Ni nani anakunusuru unapoingia kwenye maasi? Hakuna anayekunusuru wewe kule, bali wewe mwalimu wako sasa ile ni shetani. Lakini unapokaa kule ukarudi kwa Allah, nusra ya Allah iko pamoja na wewe. Watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu an la ilaha illa Allah annahu balagha ar-risala. Ayuha al-ahbab, ndugu zangu katika imani, unwani ya khutba wasailu thabati ala taa, wasila, njia ya kupita ili ubakie katika taa, njia ya kupita ili ubakie katika taa. Minha, katika hizo njia, kathratu dhikrillah, ni wewe kumtaja Allah zaidi na zaidi kila wakati, usighafilike. Ukighafilika sehemu ya dhikri vitakuja vitu ambavyo sivyo. Vipi? Vile miziki wa maila dhalika, taarabu nini, balazi nyingi nyingi zitakuja zitakuvamia wewe. Lakini unapokuwa kila wakati astaghfirullah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, astaghfirullah wa atubu ilayh, la ilaha illa. Yani wewe ni dhikri. Ukipata fursa, la tansa dhikra Allah, usisahau kumtaja Allah. Hii inafunga milango ya wewe kughafilika, na wewe ni sababu utabakia kwenye nini? Kwenye taa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fadhkuruni adhkurukum, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitakutajeni, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Washkuruli wala takfuruni, na nishukuruni katika neema nilizokupa, neema ya Uislamu, na nyinyi mtabakia katika hii neema, mtabakia katika neema. Ikiwa nyinyi mtafanya hivyo, Allah atakukumbukeni na Allah atakupeni jaza ya kubakia katika taa. Maadhalika, mtu kajiwekea dhikri yake ni mpaka aingie kwenye swala. Hili ni jambo ndiyo sawa, lakini hapa katikati hakuna. Katika Sahihain hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardha qala mathalu alladhi yadhkur rabbah walladhi la yadhkur rabbah kamathali alhayyi walmayyit, yule mwenye kumtaja Allah, mithili anayemtaja Allah na yule ambaye hamtaji Allah ni mfano aliye hai na aliyekufa. Asiyemtaja Allah ni kama maiti. Sasa maiti anabakia katika toa? Hawezi kukaa katika toa. Hebu jilazimishe nafsi yako kubakia katika toa kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Nukta inayofuatia, tajdidu taubati wal istighfar alaiha. Hebu kila siku jitahidi kuleta tauba, kufanya tauba, jitahidi, jitahidi. Usiseme mimi bwana naswali, mimi nafunga, sasa tauba na istighfar, zidisha kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Afu maneno ni mafupi tu, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, ya Rabbi naomba nisame. Wakati wa kulala, Mwenyezi Mungu nakuomba nisame, nikhufirie makosa yangu, mimi ni kiumbe dhaifu, nakukosea, kuna wakati najua na wakati sijui. Toa udhuru kwa Allah, Allah atakusamehe. Yakulu azza wa jalla watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, rejeeni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Waqala ta'ala, na aya nyingine Allah anasema anistaghfiru rabbakum watubu ilayhi, mtakeni istighfari Mola wenu na rejeeni kwake, yumatti'ukum mataan hasana ila ajalin musamma, atakuwekeni katika starehe kwa muda maalum hapa duniani, atakupeni maisha yaliyo mema na hali iliyo njema, na akhera atakulipeni kilicho bora zaidi. Nukta ya tano, ya tano, ya sita, ya tano takriban, iltizamu shar'i llahi wal amali salih. Hebu lazimiana kushikamana na sheria za Allah, usio unapoteza sheria za Allah. Sheria za nini? Za Allah. Kaa kwenye mafundisho, acha kila wakati kuacha kukengeuka.
Bakia katika taa, bakia katika amali saleh. Kwani Allah anasema, asemaje? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa kauli ya thabiti hapa duniani, na kauli ya thabiti ni amali saleh, mtu kuwa na matendo mema hapa duniani na kupewa mwisho ulio mwema. Wa fil akhirah, na akhira atakwenda Allah atamwafikisha katika kaburi yake kujibu maswali ya malaika wale wawili. Lakini mataa ni pale atakapolazimiana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazimiana na aya na nini? Na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usipolazimiana na taa, basi wewe kuna hatari ukaje ukaingia paliko babaya zaidi na zaidi na zaidi. Ahibatu fillahi, nimalizie nukta ya mwisho nini? Luzum katika salatul jamaa, luzumu salatul jamaa fil masajid, ni watu kulazimiana na swala za jamaa misikitini. Katika jambo ambalo linafanya likukurubishe na likukumbushe ni pale unapoonana na Waislamu msikitini. Haya masala ya kuswali mwenyewe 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 mwenyewe, unaswali unaswali unaswali, unaanza kuacha unaanza kuacha unaanza kuacha, unakuja bakisha Ijumaa peke yake. Unakuja bakisha nini? Ijumaa peke yake. Inafika mahala Ijumaa itaondoka, utakuja bakisha Eid, kwa sababu watu wote wametoka, wewe kubakia nyumbani haiwezekani, na wewe unakuja, na hiyo itakusaidia chote, kwa sababu ile swala ya jamaa hikma zake ni nyingi, na mtu anaposwali nyuma ya imamu malipo yake ni mengi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salatul jamaati afdalu min salati alfadh bi 27 daraja. Swala ya mtu anaposwali na imamu daraja zake zinafika 27 kuliko zaidi ya yule mtu anayeswali peke yake. Anayeswali peke yake anapita kwa daraja 27. Ndugu zangu katika imani, tuna kila haja ya sisi kubakia katika matendo yaliyo mema. Sisi ndio hichi ndio Allah alichotutaka. Kwani pale Allah aliposema wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, endelea kumwabudia Mola wako mpaka ikufike yaqin. Na yaqini ni mauti, kama alivyosema Ibn Abbas na wengine katika tafsiri ya yaqin ni mauti, mpaka utakapofikia wewe kuondoka katika hii dunia. Isiwe una fursa ya wewe kujisahau kusema leo unapumzika, na ni muumini hapumziki katika taa ya Allah, anapumzika atakapoingia katika kaburi. Ayuha alahbab ibadallah, wako ndugu zetu wametoka katika taa mpaka sasa tunajuana. Hembu wewe kama wewe kuwa daia, nenda mlinganie, mrejeshe ndugu yako katika imani, muonee huruma, muonee huruma, mwambie Ramadhani nzima tulikuwa pamoja, leo umetoka, unatarajia nini? Ina maana wewe ulimwabudia Allah ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani hakuna Mola. Hakika haya ni makosa. Hakika moja katika wema waliotangulia aliuliza kumuuliza nadhani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au moja katika wema waliotangulia, inna qauman yajtahiduna fi Ramadhan, hakika kuna watu wanajitahidi katika mwezi wa Ramadhani, wa idha nsalaha Ramadhanu qata, Ramadhani ikiondoka wanakata. Akasema bisa qaumin yaabuduna Allah wa yaarifuna Allah fi Ramadhani, watu waovu zaidi ni wale ambao wanamwabudia na kumjua Allah ndani ya Ramadhani, ikipita Ramadhani wao hawana habari. Ndugu zangu, zile amali leo tulikuwa ndani ya Ramadhani tulikuwa tunasoma Qur'ani. Hebu jiulize, Ramadhani ndani ya Qur'ani kwa uchache ulimaliza khatma 5. Hii ni Shawali inaisha. Je, unayo hata nusu nusu msahafu? Haya sawa, unazo juzu 5, utakuta hicho kitu la la la. Bali wengine tangu siku ile ya Eid alivyofunika ndo mpaka leo. Kwa nini iwe hivi na wewe ulikuwa ndani ya toa? Ni kipi kilichokutoa kwamba ina maana Qur'ani inasomwa Ramadhani tu peke yake kwa kuwa kuna fadhila nyingi? Hapana. Tukumbushane ndugu zangu, tukumbushane. Turudi tushike misahafu, tuendelee kila siku. Basi ulikuwa unasoma siku moja juzu 3 4 5, leo basi soma moja. Umeshindwa kabisa nusu kuwa na Qur'ani, umeshindwa hata karatasi moja, lakini Qur'ani uwe nayo. Usihame Qur'ani, usihame amali ulizofanya. Ndugu zangu, ulikuwa tunafunga Ramadhani, tulifunga vipi? Saumu ziko je, sita umeifunga? Zimebaki siku chache sana, umefunga? Zimebaki nadhani wiki moja, umefunga sita. Kwa nini usifunge sita? Na wewe tayari ulikuwa umezoea. Je, Jumatatu na Alhamisi unafunga? Haufu? Kwa nini? Masiku meupe ulifunga. Jilazimishe katika toa. Naam, ni vitu vya hiari, lakini ndio vinakufanya wewe uwe na nini, daraja zako ziwe kubwa. Hivi vitu vyote vya sunna vinakusanywa siku ya Kiyama. Mizani yako ikipungua, hizi sunna zote zinageuzwa, zinakuja kujaza kwenye faraidhi. Kwa nini unazidharau? Ndugu zangu, ndani ya Ramadhani tulihurumiana. Je, sasa hivi tunahurumiana?
Ndani ya Ramadhani kuna watu walisameheana. Je, sasa hivi mmesameheana au mmerudi kwenye ugomvi? Au mtu mwingine anasema tunaingia kwenye Ramadhani tunasameheana, ikiisha tunarudi pale pale. Haya si maneno mazuri. Huyu ni shetani anawachezea. Kwa kuwa ndani watu kama imefika mahala watu wakwisha sameheana, basi moja kwa moja. Na uwe na moyo mzuri. We moyo wako ni mgumu tu siku zote, siku zote. We unataraji kuwa kukutana na nani? Kama ni makero, kama ni kero, walifanyiwa watu kero. Yusuf alitupiwa kwenye nini? Na kwenye shimo na nani? Na ndugu zake. Unadhani wakati walikuwa wanamtupa kwenye shimo ni awe hai au afe? Walikuwa wanamuua. Lakini Allah akasema hapana. Walipokuja kukutana kwa pamoja aliwaambiaje? Jamaa, hakuna matatizo, nimewasamehe. Na akamwomba Allah wasamehe. Kama dhambi ya mtu mwisho alitaka kuuliwa, anakuja kusamehe. Wewe unakaaje tu hivi hivi kila siku? Kila siku wewe na mwendo wako mmoja tu, vipi? Unategemea nini? Kwa hiyo tubadilike. Ile misamaha tuliyopeana kwenye Ramadhani iendelee. Iliyokuja baada ya Ramadhani iendelee. Na kama kumebakia na mtu, tafuta suluhu. Basi bora uonekane wewe ni nini. Waswahili wanasema uwe fala. Wasema huyu fala kabisa, huyu hana lolote huyu. Yeye kusamehe tu ni aula zaidi kuliko kuwa jasiri. Kwani ujasiri unakusaidia nini? Unakusaidia nini? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, zile khairati za ndani ya Ramadhani tuzirejeshe. Tuzirejeshe na tuendelee. Hata kama tutafika dazi ya 100, daraja 100 kwa 100, hakuna sababu. Basi hata kama ukufika 100, kile kiasi kidogo ni aula kwako kuliko kukata moja kwa moja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab birahmatika ya aziz ya ghaffar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika wa salamata min kulli ithm ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina ya rabbul alamin. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina ya rabbul alamin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma la tada' lana dhanban fi hadha al makan illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala dhalan illa hadaytahu bihidayatika ya dhal jalali wal ikram, wala dhalan illa hadaytahu bihidayatika ya dhal jalali wal ikram, wala dhalan illa hadaytahu bihidayatika ya dhal jalali wal ikram birahmatika ya aziz ya ghaffar. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Ibadallah, udhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila.